Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch, kutokana na kavideo kafupi ambako kanakuwa kanasambaa sana mitandaoni, kama ambavyo nakaona hau kavideo bwana kameleta gumzo kwamba bwana Tanasha alikuwa anataka busu kwa Diamond, lakini Diamond akakwepa.
Mm. Yeah. Mm. Akachengesha. Mm.
Sasa ukiangalia hiyo video unaona Tanasha amemfuata Diamond na Diamond akakwepa.
Akakwepa.
Sasa watu wakasema he, Diamond amekwepa busu la Tanasha.
Na Tanasha.
Kuna watu wengine wakasema kwamba jamani, hapana, Diamond alikuwa hapo anaongea tu, unaona.
Mm. Mm.
Sasa kipindi ameleta hivi shingo, Tanasha analeta hivi shingo, anataka kwenda kumbusu hivi, Diamond akakuta automatically ameshashika tena mic, anazungumza
Anazungumza na watu.
na watu, kwa akawa kama wamechengana.
Okay. Wamechengana. Mm.
Lakini watu wengine wakasema hapana, Diamond alifanya kusudi, hataki busu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, kuna wengine tena wakasema hapana jamani, ukiangalia hapo kwa makini wote hao wawili wanavyoonekana hawakutaka kufanya kile kitu.
Mm. Yeah.
Diamond amekwepesha na Tanasha naye alikuwa tayari amekwepesha,
Alikuwa amesharudi.
kama anatishia fulani hivi.
Wengine wanasema kwamba unajua si Diamond anafuatiliwa sana, TCRA wewe wangemzingua. Unajua live kufanya hivyo sio vizuri. Kwa hiyo itakuwa walitetea kwamba unajua of course jamaa sivyo anakuwa makini sana kwenye vitu vile kama vile vya vile, unajua unakuta kuna watu wanafuatilia nyumbani, wengine hata wasema uifanye ushangaa
Kwa kuna wengine walisema hivi. Alafu unaanza kunanilima
pale live, unajua pale, unajua kuna watoto nyumbani, unashangaa tena kesho unaitwa kwa baraza inakuhitaji.
wakati kuna watoto nyumbani.
Sasa kidogo unakuwa uwe makini, ndio maana hata yeye huenda pale
Labda hiyo kidogo ndio ina mashiko kidogo.
aliamua ayumbe, sema hapa hivi unajua juzi hapo tu nimepata msala juzi tena nijichanganye tena, inabidi niwe makini zaidi. Kwa hiyo akawa kama vile ameyumbisha hivi, yani kila mtu anaongea la kwake ukweli.
Kila mmoja ameongea la kwake. Sasa Tanasha bwana amekuja kujibu kuhusiana na hiyo posti baada ya kusambaa sana. Kuna huyu shabiki yake amekuja kwenye akaunti yake Instagram na kuweza kucomment kwamba eti alikunyima kisi, acheni kukuza mambo bwana, wakati tuna macho na tunaona. Sisi wa Kenya mbona tunachukiana hivi haki? Kwa huyu hapa ni Mkenya lakini anasema labda hiyo skendo walioianzisha ni wake.
Ni Mkenya. Ni wa Kenya.
So anasema kwamba sisi wa Kenya mbona tunachukiana haki hivi? Anasema you can see clearly kwamba hakutaka kumkisi, alitaka kumwambia kitu na Monde akageuka haraka, hakumuona. Never mind them, wanakuonea wivu tu. So huyu hapa naye pia yuko katika watu ambao wanasema Diamond aligeuka automatic, yani walikuta tayari kwamba huyu ameshika mic kuongea na watu, huyu naye ameleta mdomo.
Diamond. Analeta yeye hapa, kumbe huyu hapa anasema kwamba hapo alitaka kumwambia kitu kwamba si labda ne ya kumuona.
Alitaka kumwambia kitu, Diamond akajikuta hakumuona.
Kwa hiyo akajikuta ile wamechengana sasa, ile mawasiliano yakawa hayapo ya kimwili.
Wamechengana. Tanasha Donna Oketch akaja akajibu kwa kumwambia kwamba it is what it is. It is what it is. Let them have fun recreating the whole scenario. Unaona kwamba bwana hivi kwamba ilivyo ndivyo ilivyo, ilivyo ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
So anasema wacha watu tu waendelee kujifurahisha, kuendelea kutengeneza vitu ambavyo hata vikuwepo.
Wafurahie.
Unajua jamani, kweli vitu kama hivi bwana, unapokuwa unatazama sometimes unakwazika eti.
Kabisa. Ya, kweli.
Sometimes unakwazika kwa sababu ukiwa kama binadamu, unajua ukiachilia mbali na ustaa, ukiwa kama binadamu alafu ukaona bwana umefanya kitu labda kile kitu watu wamekizungumzia, Tanasha ameaibishwa, Diamond anavyoonekana ana time naye, Tanasha eti anataka kujirudisha mwenyewe.
Lazima unajisikia vibaya. Yeah. Ana time naye ni nini? Unajua watu wanachukuaga point ile, yaani unajikuta ndio maana nakwambia hivi, unafanya mazuri 100, lakini siku kuja kufanya kosa moja, yale mazuri yote yanafutwa, alafu wanasahau kabisa ushafanya mazuri gani, ila tu kosa moja tu limekuharibia kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo Tanasha watu wanasahau kuona, wanasahau vile vingine ambavyo wako na Diamond alikumbatiwa, wakaote, kila kitu wamecheza, lakini tu ile tu point moja, ile moja tu wakasahau yote.
Kwa kwamba alikumbatiwa, akashikwa, akafanya nini, kiuno kikashikwa, kila kitu. Alijipendekeza.
Unajua maisha ndivyo yalivyo ndugu yangu. Kwenye ulimwengu unafanya mambo mengi mazuri, lakini ukizingua tu moja, ukizingua kitu kimoja unasahau yote yale yote.
Wanakufutia alafu unaanza upya sasa, ameachwa.
Ni kweli bwana, ndio binadamu tulivyo eti.
Binadamu ndivyo alivyo ndugu yangu. Unaona alichofanyiwa, kajileta mwenyewe nini nini, alafu mwana kakataa, mwana amemchenga. Hapana, mbona pale tuliona sisi tuliona mahaba, watu wanakumbatiana, wakina Aristote makelele kama yote, wanapiga shangwe la kutosha. Mimi naona pale kama wanavyodai watu wengine kwamba Diamond yani haikuwepo mawasiliano, yani huyu hapo yuko ana kitu fulani anakiongea, huyu naye anakuja hivi, huyu anageuka, yani kwamba wanachengana hivi.
Wanachengana, walikuwa wanachengana.
So unajua walikuwa wanachengana kabisa kawaida.
Ni hali ya kibinadamu.
Kwa hiyo
Kwamba huyu alishika mic kwanza kuongea na watu, kumbe kuna mwenzake tena huko amekuja.
kuna mwenzake naye anakuja anataka kumwambia si kitu, sio kwa anataka kumchumu, si ndio hivyo, hatujui. Wakajikuta wanachengana. Huenda kwa ndio hivyo wengine wanavyosema alikuwa kwa anataka kumchumu, lakini Monde anaogopa sasa hivi mambasata ama nani wanaweza kashangaa wanamwambia unafanya vitu hadharani.
Tisha boy. Kijana, hebu njoo. Tunaona hati hiyo Wasafi FM sasa hiyo.
Ifanye utaratibu.
Tuipe mwezi mmoja.
Upumzike. Naona sasa Madi anataka kushinda. Kwa hiyo yeye anatakiwa awe makini sana kwa sababu yule ni mgeni. Sio unajua kwa sababu alisema kwamba wale kwa sababu Tanasha si wa nchi nyingine, maana yake hajasainiwa, hajasajiliwa na Basata, si ndivyo? Na wale walisema kwamba hivi wote ambao wanatakiwa perform kwenye majukwaa yako wao wamesajiliwa na Basata.
Sasa hamna yule sio kwamba yule si msanii amesajiliwa kule kwao.
Sasa pale huenda angefanya vile. Okay, kwa nchini kwao.
Sio lazima eti akija kama Wizkid lazima asajiliwe basi.
Nikawa jua wa nje.
Vipi wewe ndugu yangu?
Amna, nilikuwa namaanisha kwamba hivi labda wangemzingua, labda sema wewe umefanya hivi hadharani, alafu sisi alafu mtu wenyewe ni nani kwanza?
Ulikuwa na mtu ambaye sio msanii.
Wajifanyaga wajui hata kama anakujua huyu ni nani sasa? Ni wa wapi? Tupe maelezo yake kamili. Lakini mwisho wa siku ndio ikawa changamoto kwa Diamond. Hakufanya makusudi, naamini pia ndio maana Tanasha pia amesema ulivyoona ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kwa wenyewe mnavyofikiria, kila mtu atafikiria kivyake, atatengeneza story kivyake.
Kweli kabisa.
So unajua binadamu wamepewa midomo ya kuongea.
Yeah.
Ndio maana Naizara anaita ma keyboard warriors. Wapambanaji wale wa kutype tu, yani wenyewe ni hatari mno kuchamba. Wako vizuri sana. Kwa hiyo bana msimhukumu.
Ya ndo na Tanasha ameshaamua kuachia nyie. Kwamba nyie basi ndio mwe waamuzi.
Kama mnataka ongeeni sana. Si mnataka kuongea basi ongeeni.
Si mtaka kuongea basi ongeeni sana.
Mimi sina neno, siwezi kuwabishia kwa sababu nyinyi ndio mnajifanya wajuaji zaidi. Ongeeni, hana la kuongeza.
Kweli.
Wenyewe watatengeneza stories, zitakuwa, zitaenda, zitarudi. Mwisho wa siku wanasahau.
Yeah.
Hapo unajua la Tanzania bana, vitu vinatokeaga alafu vinaisha muda huo huo, yani vinapotezewa, yani havina nguvu yani.
Sio vitu fulani labda vya kuishi.
Yani sio vitu vya kuishi yani. Unajua kama issue ya mtoto Azali Rafael ishagaisha kabisa yani haipo tena. Yani waga unajua, yani ukishazoea tena wabongo ni watu ambao wanakuwa na vibe kwa muda fulani, alafu tena muda ukifika tena walipotezea lile swala. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Bwana, huyu hapa mwingine akasema kwamba hata mimi nilihisi hivyo pia, lakini sasa nimeelewa. Kwa sasa kwamba go go go, kwamba go go girl, kwamba sky is the limit. Kwa sasa kwamba sitaki uongee sana, kaa hapo hapo ulipo, usiondoke, we love you.
Tanasha.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.